Nashukuru kwa swali lako bro. Swali lako ni kubwa lakini zuri sana. Hata wakati unaliuliza mimi nilikuwa na shauku, naona ni kama nitake nijibu pale pale. Kiukweli siku zote asiwadanganye mtu, nyumbani ni nyumbani kwanza. Nyumbani ni nyumbani. Kama hautoweza kuwa na maelewano mazuri na misingi mizuri na lebo yako ya nyumbani au na watu wako wa nyumbani au na wazazi wako nyumbani, basi na nje pia itakuwa ni tabu kidogo. Na nyumbani ndio uhakika, sehemu zingine ni kwenda kujaribu. Ukiona mambo yamekaa vizuri au asipokaa vizuri, still utakuwa na sehemu yako nyumbani. So record label kubwa za nje ni nzuri kudili nazo, lakini pia lazima utumie akili kubwa sana kwenye kudili nazo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna ubina, kwa sababu tunafahamiana, tutaishi kiufamilia. Utasikia hivi, ah bana sawa basi fresh. Kuna vitu tutavumiliana, kuna vitu vitakaa kibinadamu, kinyumbani, kifamilia. Ila kwenye record label za mbele ni mkataba unazungumza, ni biashara, hamna ujamaa, hamna kusaidiana, hamna nini, yani ni inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo of course ukilinganisha ni vyema mtu ukaboresha timu yako ya nyumbani afu ndo baadaye ukafanya kazi na watu wa nje. Uzuri watu wa nje wanakuwa kidogo wana wigo mkubwa zaidi, ambao ukishirikiana nao kazi yako inaongezeka wigo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4.5, walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana bosi. Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal. Ilikuwa experience nzuri. Kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia mategemeo yetu, ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nimejifunza vitu vingi. Na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au lebo ya WCB, moja ya faida kubwa ambayo wako nayo kwamba sehemu nitayopita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu wanakuwa misingi washaijua. Na hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Kufanya kazi kwangu na Universal nime experience vitu vingi sana ambavyo sasa hivi nikisema hata msanii wangu yote anafanya kazi na Universal au mimi nafanya naye kazi, basi tutafanya kwa ubora zaidi. Wakati natoka album ya Boy from Tandale pale kulikuwa kuna changamoto kidogo, ndio maana hata haikupatikana copy. Ninaweza kusema kama haikuwa kama imetoka, kwa sababu hard copy yake haijakuwepo. Hata kuna baadhi ya platform tulicho, yani kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo milika kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini timu zote zilitujipanga vizuri. Lakini pia ilikuwa ni experience ambayo imenifunza na kujua kwamba next time tukifanya kazi Diamond na Universal na watu wengine, basi misingi ni hii, au mwanafamilia yangu yote akifanya kazi na Universal na mwingine, misingi ni hii. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Napoona msanii yoyote kwanza akisaini kwa mara ya kwanza namsikitikia. Nafikiri miongoni mwa wasanii ambao dada yangu Vanessa kusainiwa, nimwambie uongozi kama du, tamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, nakaaga tu kimya. Lakini mimi dhari mwenyewe pia nao amelitazama, ame experience. Sasa hivi akifanya kazi tena na Universal au na label yote, atafanya kazi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi na kwa maelewano mazuri. Chengine sio kama anaruhusiwa kusema au siruhusiwi kusema, lakini bosi wangu Salam atakuwa ni mwakilishi wa Universal East Africa, na tunaamini kupitia hii ataboresha zaidi ufanyaji kazi wa wanamuziki na Universal. Sijui kama nilitakiwa niseme nini nimesema. Kwa hiyo wewe sio kama tunakupiga vijembe, hatukupigi vijembe. Ila tunaamini kwamba uwepo wako utaongeza ustadi zaidi, na nafikiri hiyo ilikuwa ni pointi kubwa ya Universal pia kufanya kazi na Mendes ili kuboresha, kwa sababu unajua wale wako nje wakati mwingine timing zetu hazijui. Moja kitu ambacho kwa kinanitesa sana kufanya kazi na Universal, mimi naweza nikalala usiku hivi nikakurupuka nikaona upepo ulivyokaa, au kesho niachie nyimbo fulani. Sometimes nyimbo zinatoka kimiemko.
Basi nawapiga simu viongozi, nawasumbua sana simu za usiku bwana. Bosi, mimi nadhani tutoe nyimbo fulani kesho. Sasa unapofanya kazi na watu kama Universal hamnaga miemko. Nyimbo unatakiwa wape mwezi mmoja nyuma au wiki tatu nyuma. Sasa ukitoa nyimbo mwezi mmoja nyuma, alafu baada ya siku mbili kikafumuka kitu kingine kwenye mtandao, wewe unaonekana umetoa kitu cha odi. Itabidi upinduke na mtandao unasemaje jana. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Lakini nilijaribu kuambia wakawa wananielewa, na kuna time pia ndio maana nyimbo zangu nilikuwa nazitoa na upepo, na angalau upepo umekaje na achia mawe. So nimefanya kazi nzuri na Universal na nashukuru sana wamenifikisha sehemu ambayo pengine kwa sikuwahi kufika. Na experience, kuna sehemu zingine zilikuwa zina mapungufu kwangu, sehemu zingine zina mapungufu kwao, lakini ndio kujuana kufanya kazi na watu. Na tuko katika maongezi mengine kama naweza nikaongeza nao contract nyingine au la, na still pia nataka kufanya kazi pia na baadhi ya wasanii wa WCB pia. So tuko tunazungumza katika maelewano ambayo yataongezea kukuza sanaa. Nashukuru.
Usiendelee kusema vitu ambavyo hujaruhusiwa kuongea next time. Sasa naomba nikazie hilo hilo swala. Swala la kusema A Boy of Tandale haikuweza kupata analytics zake. Bravest, kama unanisikia, naomba ripoti baada ya kikao hiki, wasaidie wana media kuwapa analytics. Nyimbo ambayo ipo kwenye A Boy from Tandale ambayo ni African Beauty, ukiona streaming zake tu peke yake, Spotify peke yake ni almost kama sikosei ni 5 to 6 7 million. Hiyo ni nyimbo moja tu. Hujaenda kupata streaming za kwenye YouTube, hujaenda kupata streaming zote. Kwa hiyo ukisema albamu haikufanya vizuri, mimi nakataliana na wewe. Albamu ambayo imefungua show zote za Guinea Bissau, albamu ambayo imefungua show zote za Guinea Conakry, Sierra Leone, ni album ambayo A Boy from Tandale. Kwa hiyo kitu kimoja labda Diamond Platnumz alikuwa akitaka kuongelea hapa lakini hakuja kufunga vizuri, alikuwa anamaanisha kuwa always nyumbani ni kwanza. Kwa hiyo nyumbani kulikuwa hatuna nafasi ya kuipata ile album. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hamna hard copy.
Kabisa.
Na hizi lebo za Universal wanakuwa wanaangalia zaidi soft copy kuliko hard copy. Na sisi kwa upande wetu tulikuwa hatuna nafasi ya kuweza kuuza albamu yetu kwa soft copy hapa katika mitandao yetu. Kwa hiyo sasa hivi tuna access ya kudownload Apple Music ambayo ipo Tanzania sasa hivi. Unafungua tu kwenye app, una download Apple Music, unaiona albamu, unaidownload albamu nzima. A Boy from Tandale. Naomba fanya hivyo afu baadaye nitumie screenshot kwenye DM. Download ni shilingi 6,000 tu. Ukishafanya ile tu unajiunga tu streaming na nini, album yote unaipata pa, unasikiliza kwa raha mustarehe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mwanzoni vilikopo hamna. Kwa hiyo mitandao ya kuweza kudownload hizo nyimbo zikopo hamna. Na swala la kusema msanii huyu analalamika na huyu analalamika, kweli kila nafasi, hata kuna lebo hapa hapa watu walikuwa wanalalamika, wanasema wanadhulumiwa na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida na kasumba ambayo iliyopo. Lakini kitu ambacho cha muhimu kabisa ni kuangalia mkataba wa Diamond na mkataba wa Vanessa ni mikataba miwili tofauti. Makubaliano yaliyokuwepo hayapo. Kwa hiyo nachozungumzia, kila mtu aangalie mikataba yake.